Ya msemaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Maeneo haya tuko Youth Center moja hii, mida kabisa saa 2 tunaelekea saa 3 ya usiku. Hapa kuna sherehe kabambe ambayo inaandaliwa hapa, watu wanaenjoy, wanakunywa, watu wanafurahi. Kuna kundi ya FBI, fanya biashara kwa imani. Lakini niko na mmoja wapo ambaye ni mwalikwa kabisa kwenye sherehe hii, ambaye kwa majina tunamfahamu tu, sio wa kumuuliza uliza majina yake, tunaweza tukamkosea heshima. Anaitwa Kocha Mbokani. Kocha Mbokani ndiye kocha kabisa msimamizi wa timu ya AB3AB. Lakini leo tumemwona kwenye sherehe, amekuja kuenjoy, amekuja kusherehekea pamoja na wengine ili kuangalia namna gani ana refresh mind na siku ziendelee. Niko na kocha hapa. Kocha, mambo vipi?
Sawa salama.
Nakuona kocha, raha kabisa.
Nipo tena mara nyingine ya kutosha,
Unaona kwenye sherehe hapa mambo yananoga.
ya tunaenjoy pamoja na wenzetu hapa.
Ya, kocha nakuona kwenye sherehe na umevalia jezi. Wewe ni kama nani kwenye sherehe hii?
Ya kwenye sherehe hii mimi ni kama mwalikwa wa mojawapo ya kundi ambalo ni kundi la maendeleo pia ambalo linaitwa Upendo Kwanza Group.
Okay. Okay.
Ya wametualika, tumepata fursa ya kupata mwaliko kuja kusherekea pamoja na kundi la wenzetu hapa. Kwa hiyo niseme tu mimi ni mwalikwa kwenye sherehe hii ya FBI.
Unaona kwenye sera zenu za Upendo Kwanza na sera za FBI ni kama zimeendana au namna gani?
Ya, niseme ni kama zinaendana, maana zote ni kundi za maendeleo, lakini kuna vitu vingine kindani kabisa ndio vinaweza vikawa vimeachana zaidi.
Okay.
Ya make ukisema FBI ni kundi ambalo ni wanajiita wao ni wafanyabiashara. Sasa sisi Upendo Kwanza Group ni kundi ambalo lina malengo ambayo yako tofauti na hao wa FBI.
Okay.
Kwa hiyo sisi kirefu tu naweza ukatuite kwa muda mwingine, sisi ni watu ambao tunawajali sana, tunawalenga sana wale wasiojiweza, watu wenye matatizo maalum kama ya ulemavu, ya watu kama hao ndo watu sisi tunadili nao.
Okay. Na kundi hili la Upendo Kwanza linapatikana wapi?
Ya kundi hili makao makuu sasa hivi bado kiofisi ndo bado tunajenga jenga, ya lakini ukitaka kumwona mwenyekiti mkuu ndo mimi. Ya mimi ndo mwenyekiti mkuu wa kundi hili la Upendo Kwanza, lakini hivi soon tu makao makuu yetu na ofisi itajengwa hapa karibuni, hapa chini hapa kati ya FN na AN.
Na
Ya hapo hapo ndo kuna makao makuu ambayo bado ndo tunaanza kuwekaweka msingi wa kujenga.
Okay. Naona kabisa mmevalia sare ya kijani. Hii sare yenu ya kijani inamaanisha nini kabisa kwenye maendeleo yenu?
Ya sare ya kijani ya ina maana yake fulani kwamba ya vitu vyote vile ambavyo viko kama kwenye nanii za chakula ya uwaga viko na rangi ya kijani.
Kijani, okay.
Ya kwa hiyo rangi ya kijani ni rangi ambayo imebarikiwa sana haswa sana kwa upande wa lishe.
Okay.
Ya kwa hiyo ni mazao.
Ya mnazalisha.
Tunazalisha mara kwa mara, tunazalisha muda wowote.
Asante.
Kwa hiyo good.
Okay. Kocha, nikuache uendelee kuenjoy kwenye sherehe, nisikuchukue muda sana. Basi nikutakie sherehe njema kocha wangu.
Nashukuru sana baba, tuko pamoja na sisi hata kwenye vipindi vingine tunajua tena.
Asante sana kocha. Asante.